Hiyo kuhusiana na Infrastructure Fund, wadau katika uhifadhi wa mazingira wameanzisha kampeni ya uhifadhi wa mazingira na upanzi wa miti katika msitu wa Aberdare. Mwandishi wetu wa habari Robert Gakure anatujuza mengi zaidi.
Ikiwa njia ya kuyahifadhi mazingira, shirika lisilo la kiserikali la mazingira Sustainability Village limeanzisha kampeni ya uhifadhi wa mazingira, lengo likiwa kuhamasisha jamii zinazoishi karibu na msitu wa Aberdares umuhimu wa kulinda misitu. Washikadau wanasema kampeni hiyo inalenga kurejesha hadhi ya maeneo ya vyanzo vya maji ili kuhakikisha kuna upatikanaji wa kutosha wa maji kwa matumizi mbalimbali.
This source trek organized by Friends of Ndakaini and Friends of Aberdares. And ideally we just want to raise awareness and more or less promote and encourage individual actions towards conservation of Aberdares, that's our catchment areas.
Wakizungumza mjini Murang'a wakati wa uzinduzi wa matembezi kuelekea vyanzo vya maji inayojulikana kama Ndakaini Source Trek, wanasema uhifadhi bora wa mazingira utahakikisha mito inaendelea kuwa na maji ya kutosha kwa matumizi ya nyumbani na ya kilimo cha umwagiliaji mashamba.
We are supporting the education of sustainable living, the issues of environmental sustainability, and especially when we are taking care of our water sources.
Matembezi hayo yatafanyika kwenye kaunti tatu za Murang'a, Kiambu na Nairobi ambazo kwa kiasi kikubwa zinategemea mnara wa maji wa Aberdare.
We've met and agreed that we are going to support all conservation measures, starting with what we are doing with the Aberdares and also other catchment areas. And the reason we are doing that is because it's not only about us, it's about generations to come.
Aidha, wanaonya kuwa kilimo kisichofaa kando ya mito pamoja na upanzi wa miti ya aina isiyofaa vimechangia kukauka kwa baadhi ya mito.
You visit our office either at the sub-county level for technical advice for something we call species site matching, so that the tree that we are going to plant, either indigenous for conservation, exotic for maybe timber or fruit seedling, you can be able to get the benefits, how you are going to plant and also the management.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.